Kama una pumzi mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kama unaweza kusimama kupiga vigelegele na nderemo na shangwe kwa aliye juu, Jehova Shama, Jehova Adonai, Jehova Mukatesh, Jehova Jire, Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu ni kwako pekee. Thank you Jesus. Unaweza ukaketi. Naomba umgeukie jirani yako kushoto na kulia, mwambie niruhusu nijifunze sasa. Kama elewe Kiswahili mwambie don't disturb me. Hallelujah. Kama ameelewa piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Assignment ya pili ninayotaka nikupe mwenzako wa kushoto na kulia, akiwa anasinzia wakati tunafanya mahubiri, akiwa anasinzia mguse mwambie amen. Maana yake unaweza kukuta sio kusinzia, ananiombea. Mwambie amen. Mchungaji ameshaomba, wote tuko katika kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Kama una amani ya Kristo nyosha mkono wako juu namna hiyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nichukue nafasi hii kabla sijaenda mbali kushukuru uongozi wa kanisa, mchungaji, kaka yangu, rafiki yangu, baba yangu kihuduma, Mchungaji Mayala. Mungu akubariki sana kwa kuona inafaa vema kunikaribisha hapa. Baba yangu ni mchungaji, si kitu rahisi sana kumpa mtu ambaye hujamzoea madhabahu. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana kwa sababu Mungu anafungua milango mikubwa ya sisi kufanya kazi pamoja. Asante sana baraza la wazee, asante sana mzee kiongozi, Mungu akubariki sana. Asante sana muongoza ibada leo pamoja na katibu. Lakini nikushukuru kwa kufika, kwa sababu nina uhakika kabisa katika madhabahu hii siku ya Jumapili ya leo Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Chris Mauki au Dr. Chris Mauki. Nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia. Kwa kitaaluma mimi ni mtafiti wa masuala ya kisaikolojia. Mimi ni mtu wa masuala ya ushauri nasihi au counseling psychology, lakini pia ni mtaalamu wa mahusiano au relationship psychology. Lakini mbali na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natumika pia katika taasisi yetu binafsi ambayo tunafanya soft skill training au training za soft skills kwenye taasisi za serikali, taasisi binafsi. Nimeona kwa watu wengi sana ambao tumekutana huko kwenye mawizara, kwenye makampuni, lakini pia tunatoa psychological services kwenye watu mbalimbali binafsi pamoja na mashirika. Lakini zaidi ya yote hayo, Mungu amenipa neema ya kutumika pia nyumbani kwake. Maandiko yanasema yoyote ajisifuye kwa chochote, ajisifu kwa sababu jina lake limeandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Pokeeni salamu kutoka familia yangu. Mke wangu Miriam yuko kwenye masomo Kenya. Niko mwenyewe kwa miezi kadhaa, ameondoka mwezi uliopita kwa ajili ya break kidogo. Februari atarudi kidogo, lakini anafahamu niko hapa. Pokeeni salamu kutoka kwake. Amen. Pokeeni salamu pia kutoka kwa watoto wangu wawili wa kike, Romi pamoja na Ronel. Ni baba ambaye ninawaripoti kwa watoto wangu kila ratiba yangu. Kwa hiyo wanafahamu na wananiombea na wanaombea pia. Pokeeni salamu kutoka kwao pia. Amen. Sasa naomba niende kwenye somo. Sisi kwenye saikolojia tunaamini ukisimama mbele ya watu kwa dakika 5 za kwanza, kama wewe ni mtu mpya, hawaelewi chochote. Wanakukagua kwanza. Hivi ndio huyu wa YouTube? Hivi ndio wa Instagram? Tulifikiri mzee, kumbe ndio huyu. Sasa dakika 5 za kwanza huwa ukiweka vitu hawaelewi. Kwa hiyo ninatumaini mmemaliza assessment stage, eh? Mmemaliza stage ya kuniassess, eh? Mmemaliza, eh? Niende kufundisha sasa, eh? Piga makofi na vigelegele. Amen. Amen. Mchungaji, utaniruhusu kuwa huru? Nashukuru umeniweka hapa, nitakuwa huru. Naomba leo nisihubiri, naomba nifundishe. Bwana asifiwe. Naomba nifundishe. Niwapongeze sana kwa kichwa cha somo kwa mwaka huu, kuzaa matunda katika kila kazi njema, vipimo 100 kwa kimoja. Ninashukuru sana kwa hilo neno. In fact linaendana vizuri sana na kanisa ninalotoka, ambao mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Kwa hiyo vinaendana sana, mwaka wa kufanikiwa. Kwa hiyo natamani nikufundishe somo lenye kichwa kifuatavyo: mambo muhimu Ya kuzingatia ili kuzaa matunda mwaka 2022. Mambo muhimu ya kuzingatia ili yakusaidie kuzaa matunda katika mwaka huu wa 2022. Naomba nione mikono ya wale ambao wanatamani kufanikiwa mwaka huu. Naomba niwaambie, kutamani ni gia namba 1. Kufanya kazi kwenda kwenye mafanikio ni gia namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Kutamani ni kitu kizuri, lakini kufanya kazi kwenda kwenye haya mafanikio ni gia nyingine. Tufungue pamoja kitabu cha Mwanzo. Mchungaji ameshaomba na moja kwa moja tutakwenda kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 12 mpaka 15. Kitabu cha Mwanzo, Genesis, mstari wa 26 mstari wa 12, mlango wa 26 mstari wa 12 mpaka 15. Tumeshafika na wale watu wa teknolojia wameshatuwekea hapo. Kwa sababu nafahamu kwa wale ambao ni wageni kidogo kwenye Biblia ndio tuko kwenye dibaji. Mwanzo 26 12 mpaka 15, nitasoma katika jina la Bwana. Maandiko nasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Sema Bwana akambariki. Sema tena Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi. Sema akazidi kustawi. Hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Mstari wa 15, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifunika, wakavijaza nini? Wakavijaza nini? Kifusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika kabisa kila mmoja wetu aliyoko hapa anatamani sana kufanikiwa. Kila mmoja. Kila mmoja. Na mara nyingi mwanzo wa mwaka makanisa mengi na watu wengi hujitakia mambo mazuri sana kwenye mwaka. Na kisaikolojia tunatamani kuyasahau mambo magumu ya mwaka uliopita na kuyakumbuka yale mazuri na kutaka Mungu afanye mazuri zaidi kwenye mwaka huo. Hali kadhalika 20 na 22, kila mmoja ina hiyo hamu. Lakini naomba nikwambie ukweli, kutamani ni jambo moja, kufikia ni jambo la pili. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ingekuwa issue ni kutamani, kila mmoja hapa anatamani awe na gari. Ingekuwa ni kutamani. Tena sio gari tu. Kuna uwezekano hata hiyo unayoendesha hujaitamani. Ni uchumi wako umeitamani. Lakini moyo wako ungetamani nyingine. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi uko kwenye hiyo ambayo unayo. Yamkini hata nyumba unayoishi sio ambayo umeitamani sana, lakini kuna unayotamani. Bwana asifiwe. Yamkini maisha unayoishi sio unayoyatamani, lakini kuna maisha unayoyatamani. You wish. Ndio maana wengine tunazungumzia dream car. Eh? Yaani uko kwenye gari nyingine sasa hivi lakini una dream car. Kuna wengine tuko kwenye nyumba lakini tuna dream house. Ni jambo limoja kuwa na dream house, ni jambo lingine kuishi kwenye dream house. So wengine tunakufa tuna dream house zetu kichwani. Ndio maana Myles Munroe aliwahi kusema kati ya maeneo expensive ulimwenguni ni makaburini. Kwa nini? Kwa sababu zimelala ndoto ambao hazijawahi kufikiwa. Zimelala wishes ambao hazijawahi kukutwa. Yamelala malengo ambayo hayajawahi kufikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani asubuhi ya leo tusaidiane kwenye mambo muhimu yatakayokusaidia ili uweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakupa gia za kukusaidia kuongeza spidi. Bwana asifiwe sana. Kuna possibility mwaka huu utazaa matunda, lakini utazaa matunda gani? Ya kiasi gani? Maandiko yanasema mkazae matunda nayo matunda yapate kufanya nini? Kukaa. Issue sio matunda tu.
Extent, quality ya matunda matters a lot. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba niwaambie watu wa Mungu, kuna watu ambao wameokoka katika hali ambayo wanamjua Mungu katika hali ambayo wanafikiri mafanikio ni kwa watu ambao hawamjui Mungu. Naomba nikwambie, maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, maandiko yanasema hamjui kwamba ninyi ni miungu. Yaani una uwezo wa kumiliki zaidi. Maandiko yanasema atawafanya Kushi na Sheba wakusanye kwa ajili yako. Yaani maana yake kuna watu ambao wana hela hawana akili, watakuja kukusanya kwako. Lakini unajua tekniki? Mwambie mwenzako unajua tekniki? Mwambie unajua tekniki? Au unasoma tu maandiko na kuyakiri, unajua tekniki? Maandiko yanasema mnaomba lakini hampati kwa sababu hamjui kufanya nini? Kuomba. Maana ya kutokujua kuomba sio kutokujua kunena. Biblia ya Kiingereza inasema because you pray amiss. Praying amiss maana yake unalenga kusiko. Yaani watu wanatakiwa kulenga pale kwenye kona pale ambako ndio unapata. Wewe unalenga kusiko. Niko hapa kukusaidia kulenga at the right place. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kukusaidia kulenga at the right place. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe huu ni kwa ajili ya vijana, akina mama, wanaume, watu wazima, waliostaafu, wasiostaafu. Kila mmoja anataka kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia maandiko kwenye ule mstari wa 12 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi, akapata mwaka ule, akapanda mbegu. Watu wengi sana tuna focus na kuconcentrate kwenye kuvuna. Mwaka ule akapata vipimo 100. Tunasahau kupanda. Tunasahau kwamba kupanda ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kupanda ni process. Kupanda ni mchakato. Tunasahau kupanda. Wapendwa, wale ambao tatizo, watu ambao tumekulia huku mjini hatujui mvua, hatujui kupanda, ni ngumu kunielewa. Wale ambao mmeenda shambani na wazazi, nyosha mkono. Wale ambao tumelima, umelima. Kuacha hii kilimo cha Dar es Salaam cha nyuma ya washroom, kuna mnafu, kuna matembele, hiyo sio kilimo. Huo ni muujiza wa hali ya hewa tu. Bwana asifiwe. Namaanisha wale ambao walikuwa wanaenda shambani wanajua kushinda asubuhi mpaka jioni, alafu unakula ugali. Wangapi wanaelewa hiyo sentence? Sasa mtakubaliana na mimi, kupanda kuna kazi, lazima utoke jasho. Bwana asifiwe. Lazima utoke jasho, lazima usubiri. Kuna mara nyingine utapanda hazioti, utaenda kurudishia. Kuna wakati mwingine utapanda mvua isije, unakwenda kupanda tena. Kuna mara nyingine utataka kwenda kurudishia, wanakwambia mvua sasa hivi haitokuja tena. Wale wapandaji wanafahamu kuna kusoma majira. Kipindi hicho watu walikuwa hawategemei majira ya hali ya hewa, walikuwa wanaangalia wingu, wanajua zitanyesha au hazinyeshi. Kupanda sio mchezo. Vijana wengi siku hizi nikiongea nao, unamwambia who do you want to become? Unataka kuwa nani? Akamwambia nataka niwe multimillionaire. Unataka uwe multimillionaire vipi? Mungu tu anaweza, Mungu anatenda, Mungu anataka ufanye mchakato. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema nitabariki kazi za mikono yako. Musa akaambiwa una nini mkononi? Sasa we huna kitu mkononi, alafu unasema utataka ubarikiwa. Haiwezekani, labda ukasomea uchawi. Bwana asifiwe. Kwa sababu uchawi peke yake ndio unaweza ukafanikiwa bila chochote. Ukaenda akakwambia angalia kushoto, angalia kulia, unaona kilichoko hapa, umepata mafanikio. Kaweke chini ya mto. Kwenye ufalme wa mbinguni kuna kanuni. Bwana asifiwe. Ndio kuna miujiza, lakini lazima uwe na kitu wapi? Mkononi. Siku Mungu akikuuliza una nini mkononi, unamwambia nina genge. Bwana asifiwe. Una nini mkononi? Unamwambia nina kazi yangu niliyosomea. Una nini mkononi? Nina certificate ya driving. Una nini mkononi? Nina certificate yangu, nilienda shirika fulani na fulani. Una nini mkononi? Mwambie jirani yako una nini mkononi. Mwambie una nini mkononi. Au mkono wako una nguvu ya kufinyanga tonge tu. Bwana asifiwe. Wale wanaonielewa nyosha mikono namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo yafuatayo naweza nisiamalize kwa ajili ya muda. Mambo yafuatayo yatakusaidia kuzaa matunda mwaka huu. Mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jifunze kuwa na tabia ya kuweka malengo. Jifunze Kuwa na tabia ya kuweka malengo. Narudia tena, jifunze kuwa na tabia ya kuweka malengo. Watu wengi sana hapa, especially sisi wa Tanzania, tuna wish sana, tunatamani sana, lakini hatuna malengo. Inawezekana unafanya kazi kwenye benki, kwenye shirika, kwenye taasisi, kuna malengo ya shirika lako au taasisi yako, tunaita organization goals. Lakini unatakiwa wewe uwe na malengo binafsi. Kati ya vitu ambavyo na train kwenye makampuni ni goals achievement and goals planning. Theory inaniambia kama personal goals hazijafikiwa, organizational goals ni ngumu kufikiwa. Kama malengo yako binafsi bado yana njaa, ni ngumu sana kufikia malengo ya kazi unayofanya. Ndio maana watu wanaiba, ndio maana watu wanakula rushwa, kwa sababu ana malengo binafsi ambayo bado hajayafikia. Sasa iweje atimize malengo ya mwajiri? Anaanza kwanza ya kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ukileta mfano mdada wa kazi au mkaka wa kazi nyumbani ambaye ametoka kwenye mazingira ambayo hali sana njaa njaa, miezi ya kwanza mruhusu, atapiga msosi vizuri sana. Kwa sababu ana malengo binafsi ambayo bado alikuwa hajafanya nini? Yakishatimia, akishazoea kwamba hapa msosi si shida, friji na matunda, maepo, maziwa ya mgando ni kitu cha kawaida, anaseto sasa, anaanza kufanya nini? Ameshatimiza malengo binafsi. Wangapi wananielewa? Ndio maana tunawaambiaga waajiri wawasupport na kuwamotisha wafanyakazi, kwa sababu wana malengo binafsi. Wakishayafikia ndio wanatimiza yale ya shirika. Bwana asifiwe. Weka malengo. Umepanga mwaka huu kufanya nini? Weka malengo. Theory inaniambia huwezi kuweka lengo kichwani peke yake. Weka lengo, liandike sehemu. Naomba niwaambie mtu wa Mungu, tafuta diary, nunua diary, nunua diary. Tembea na diary. Hivi unajua diary? Wengine tunazo diary hapa za mwaka 2012, 18 tunaandikia notes. Sisemi hizo, nazungumza mwaka 2022. Nunua diary, andika plan zako kule. Andika vitu vyako kule. Mtu akikupigia simu, mwambie ngoja nitazame diary. Watu wenye professional etiquette wanafundisha hiyo. Hata kama unajua wiki ijayo na mwezi ujao wote uko huru, hebu mwambie huyu mtu ngoja niangalie diary. Anaona kabisa I'm talking to a professional guy. Anaona kabisa naongea na mtu ambaye anajua kitu. Ukishamuonyesha kila mtu kwamba wewe uko available wakati wote, unapatikana wakati wote, lazima uweke tofauti ya wewe na mti. Unampigia mtu Jumatatu, nipo. Alhamisi, nipo. Wiki ijayo utapatikana unishindikize. Wewe tu, mimi napatikana, mimi nipo wakati wote. Ukiwa na rafiki wa hivyo, press delete. Press nini? Delete. Haiwezekani upatikane wakati wote. Lazima kuna nyakati nyingine tunategemea uko busy. Hata kama unajijua uko busy, uko huru, huna chochote. Mtu anakuambia kuna kasafari nataka, mwambie naomba nikaangalie nini? Diary yangu. Anajua hapa nazungumza na professional person. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi hawana diary watanunua diary? Sasa usikute nasema hawana diary na ukumbe hata diary yenyewe hujui. Bwana asifiwe. Diary si mnaijua eh? Kale ka kitabu ambako tunaingiza mambo fulani, sio? Weka malengo ili ikifika mwezi wa 12 tarehe 31, wakati watu wanapiga madebe wanasema Bwana umekuwa Ebeneza 2022, wewe ukishapiga madebe unakaa unaangalia ni nini ambacho nilipanga kufanya nimefanya. Unatiki, nilipanga kununua kiwanja nimenunua, nimepanga kununua gari mwaka huu nimeweza kununua, hata kama sio la ndoto yangu, lakini angalau naenda sheli kama watu wengine. Bwana sifiwe. Nilipanga kuanza mahusiano, nimeanza mahusiano. Hata kama mahusiano bado yanakwikwi, hayaeleweki, yanakwenda au yanarudi, lakini angalau niko kwenye nini? Kwenye mahusiano. Unatiki, unatiki, unatiki. Bwana sifiwe. Sasa wewe Desemba 31 huna hata kimoja, unatiki, alafu unapiga madebe, unasherehekea. Tulia nyumbani, ustahili kufanya hivyo. Kwa nini? Kama mwisho wa mwaka sherehe yako ni kwa ajili ya pumzi tu, unamwaibisha Mungu. Yaani kama mwisho wa mwaka wewe sherehe yako ni kwa sababu Mungu asante umenipa pumzi. Pumzi tu. Mwambie mwenzako uwe na ziada zaidi ya pumzi. Pumzi kinyonga anayo, Nungunungu anayo, mbwa mwitu anayo. Tofauti na wewe na wao ni nini? Lazima uwe na zaidi ya pumzi, uwe na matunda. Mwambie mwenzako uwe na matunda. Mwambie mwenzako pumzi sio tunda. Mwambie pumzi sio tunda. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Yesu akawa ana move na wanafunzi wake asubuhi ile, akauona mti kwa sababu alikuwa ana njaa, akataka kupata matunda. Akaenda akautazama, akaona hauna nini. Alisherehekea, aliimba mapambio, aliuambiaje ule mti? Ukalaaniwe, ukatwe, uishe. Akasema maneno, hakukata, alisema maneno. Biblia inasema kesho yake walivyokuwa wanapita na wanafunzi, Yesu hakuhangaika na ule mti. Wanafunzi wakamwambia Yesu, angalia ule mti uliouambia ukauke umenyauka. Naomba nikwambie, usipozaa matunda Yesu atakukausha. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna matunda, maandiko yanasema kazi zetu zitapimwa. Wako watu wana kazi za majani zitateketea. Jiulize, una kazi gani? Una matunda gani siku ya mwisho? Utaenda kwa Mungu utasema umewasaidia watu wangapi, umegusa maisha ya watu wangapi? Mother Teresa alisema success is not success until you touch the life of somebody else. Mafanikio sio mafanikio mpaka umegusa maisha ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mara nyingi nawaambia watu, ukiona umefanikiwa lakini bado mafanikio yako yako kwenye kusomesha watoto wako na wazazi wako na wakwe zako, bado hujafanikiwa. Na kuwatunza wazazi wako na wazazi wa mke wako wa mume wako, bado hujafanikiwa. Mafanikio yanaanzia pale ambapo umeshamaliza kufanya hayo niliyoyasema, alafu kuna mtu ambaye hakujui, hakuelewi, hakufahamu umetoka wapi, anaishi, anaguswa, anaweza akasoma, akatibiwa kwa sababu ya kahela kako. Hayo ndio yanaitwa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwaka kwenye maisha yangu natafuta mtoto wa mtu ambaye simjui, nampeleka shule, hata kama ni semester moja, hata kama sina hela namwambia, hata kama ni shule ya serikali, ili mradi kwenye mwaka yuko mtu ambaye nimemsaidia, yuko mtu ambaye anasema asante Yesu kwa sababu ya Mauki. Naomba nikwambie mbinu nyingine ya kufanikiwa na kuzaa matunda. Hakikisha mwaka huu kuna mtu atakayesema asante Mungu kwa sababu yako. Hakikisha kuna mtu ambaye atatabasamu kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema nilikuja kwenu, mtasema siku hiyo kwamba wakati gani ulikuja kwetu hatukukuhudumia? Yesu akasema nilikuja kwenu kama walio wadogo, nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa na njaa. Mwaka huu kati ya vitu vitakavyokusaidia kuzaa matunda, kuwa na mtu ambaye atasema asante Mungu kwa sababu ya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili litakalokusaidia kuzaa matunda mwaka huu, jifunze kukomboa wakati. Jifunze kukomboa wakati. Jifunze kukomboa wakati. Learn to redeem time. Sasa naomba nikwambie, kuna tofauti ya neno la Kiingereza save time na kuna redeem time. Mimi huwa sisemi na wala sifundishi kuhusu save time kwa sababu you cannot save time. Huwezi kusave time. Unaweza uka redeem time. Unaweza ukakomboa muda, lakini huwezi kusave muda. Saving maana yake weka kitu kidogo pembeni kwa matumizi ya baadaye. Ndio maana ukiwa na shilingi 100,000 ukatumia 80,000 ukaweka 20,000 kwenye vikoba au kwenye SACCOS, maana yake ile 20 umesave kwa sababu utaitumia siku nyingine. Muda hauwezi kufanya hivyo. Kwa sababu ukiamua kulala masaa mawili, ukiamka hauwezi kuyatumia yale masaa mawili. Yale masaa mawili wengine tushayatumia vizuri, utatumia muda ambao tayari watu wengine wameshatumia. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa kufanya ni redeeming time. Redeeming maana yake make an effective use of something. Maana yake tumia kwa ufanisi zaidi. Ndio maana wale wanafanya consultancy, kuna mtu anafanya consultancy analipwa 200,000 kwa lisali moja. Kuna mtu anafanya consultancy kwa lisaa hilo limoja analipwa 800,000. Kuna mtu kwa saa hilo hilo analipwa $1,000. Lisaa hilo hilo sekunde 60, dakika 60 kwenye lisaa limoja. Kwa nini analipwa? Efficiency, ufanisi katika lile lisaa limoja. Kuna watu tuko hapa, lisaa lako limoja tukilifanya katika hela ni sifuri. Kwa sababu ukikaa ukiconcentrate utapiga miayo 80, utacheka bila kuchekeshwa, utatafuta umbea na ubuyu hata kama haujui unakotoka.
Alafu lisali limefanya nini? Limekwisha. Kuna mtu ndani ya lisali moja atasoma kitabu, atapata kitu cha kumsaidia, ataanza kukifanyia kazi, kesho na kesho kutwa anazaa matunda. Jiulize, kwenye lisali moja la kwako unafanya nini? Bwana asifiwe. Angalia muda unaokaa kwenye Instagram na Facebook, halafu unatumia kuangalia nani kazaa na nani, kapewa mimba na nani, ameingia kwenye blogu gani, anafanya aibu gani. Ndio mambo yanaendelea. Mwisho wa siku, bila kujua, wale unaowafuata sana huko wanatengeneza hela. Wakati wewe unanunua bando, wao wanafanya nini? Bwana asifiwe. Naomba nikwambie, ukitaka kujua value ya maisha yako, nenda kwenye social media account zako, kaangalie unawafollow kina nani. Bwana asifiwe. Wale unaowafollow wana determine maisha yako. Maandiko yananiambia marafiki wabaya huharibu tabia njema. Mimi kwenye saikolojia tunafahamu the birds of the same feather flocks together. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Haiwezekani ukawa unawafollow watu fulani wa ajabu ajabu, alafu ukasema huwa naangalia tu kwa ajili ya kujifurahisha, mimi niko tofauti. Haiwezekani. Kuna tofauti ya tai, eagle na kuku, chicken. Kuwa tai au kuwa kuku ni maamuzi ya kwako. Tofauti ya tai na kuku ni maono. Tai ameundwa kuruka juu, kuku hata anenepe vipi tunamsubiri mezani. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuku hata anenepe vipi tunamsubiri wapi? Lakini uamuzi wa wewe kuwa kuku au kuwa tai ni uamuzi wa nani? Maandiko yanasema nimeweka mbele yako njia mbili ya uzima, ni uamuzi wako. Kati ya vitu Mungu ametusaidia ni kutokulazimisha kitu. Halazimishi. Ndio maana tukimpenda mtu fulani, mume fulani, ukampenda, ni maamuzi yako. Unajua kabisa labda huyu ni mume wa mtu, ni maamuzi yako. Unajua kabisa hakuna future, lakini ni maamuzi yako. Lakini huko mbele ukianza kulia pia ni maamuzi yako, kulia au kunyamaza ni maamuzi yako. Lakini ulifanya ukiwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Komboa nini? Jambo la tatu, jifunze kutazama mambo katika mtazamo chanya ukitaka kufanikiwa mwaka huu. Jifunze kutazama mambo. Jifunze kutazama mambo katika mtazamo upi? Tuna watu wawili kwenye huu ulimwengu. Tuna watu wawili kwenye huu ulimwengu. Mmoja anaitwa pessimist, mwingine anaitwa optimist. Pessimist ni watu ambao wanatazama changamoto kwenye kila fursa. Yaani unamletea fursa, yeye anaiona ni changamoto, anaona ni tatizo. Huyu anaitwa pessimist. Wa pili wanaitwa optimist. Optimist, yeye kwenye kila changamoto anaona nini? Fursa. Sasa sababu zinazokufanya wewe uwe optimist au pessimist ni nyingi, siwezi kufundisha leo kwa ajili ya muda. Lakini ukiamua kuwa optimist, maana yake kuna kila kitu kwenye maisha utakitazama kuwa fursa. Corona ilikuja kama changamoto. Kuna watu waliitazama kama nini? Fursa. Wametoboa. Corona imemtambulisha tajiri wa kwanza kwa billion dollars ulimwenguni ambaye hakuwahi kujulikana, mmiliki wa Zoom. Hakuwahi kuwepo kwenye ramani ya dunia, lakini alitake advantage kwenye corona akaleta Zoom. Leo watu wanaijua Zoom kuliko kitu kingine chochote. Imemtambulisha mtu. Naomba niwaambie watu wa Mungu, wakati unaogopa kustaafu, kuna mtu anatake advantage ya kustaafu, anatengeneza pesa. Bwana asifiwe. Wakati unaogopa kwenda chuoni, kuna mtu anachukua kwenda chuo kama fursa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunatangaziwa kuna matoleo ya kumgusa mtumishi wa Mungu anayeugua, wakati unaona sasa kanisa wanadai hela namna hii, wakati wewe unaona ni changamoto, kuna mtu anaona hii ni fursa ya kutoa na kubarikiwa. Kila kitu unachokiona kama changamoto, kuna mtu anakiona kama nini? Fursa. Sasa ni maamuzi yako kuamua kuwa pessimist au optimist. Naomba nikuonyeshe kitu. Wale watu wa teknolojia, naomba nisaidie kitabu cha Luka. Luka 8. Nisaidie hapo kidogo, Luka 8 49 50. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu. Luka 8 49 kwenda 50.
Luka 8.